Tunamjua rais wetu mzuri mpendwa, anatupenda sote. Sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu rais wetu, kwanza yeye awe na usalama, yeye na kizazi chake, maana atapoingiwa kizazi chake atakuwa hawezi kutuongoza. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe usalama yeye kwanza, kisha ampe usalama wale wafasi wake. Wakaingia ndani ya matatizo hawezi kuongoza. Mwenyezi Mungu vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape usalama raia zake. Wakawa raia zake wamepata maradhi, hawezi kuongoza, hawezi kuwa na raha. Kwa hiyo sisi tunamuombea rais wetu mpendwa na viongozi wake wote, na tunaiombea nchi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie maradhi haya yapate kuondoka, ili kwamba wasalimike vijukuu zetu, watoto wetu na jamaa zetu, na vile vile na nchi za wenzetu. Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi haya, ili Mwenyezi Mungu aweke biashara ije, kwani kule wanaleta biashara, ndege zinakuja, watu na manufaa tunapata. Zikafungwa ndege kule, kama wakuja, sisi raia tutakuwa na tabu, rais wetu atakuwa na tabu, hawezi kutulisha sisi sote. Kwa hiyo sisi tunaomba nchi yetu iwe salama inshallah, na yeye awe salama. Akawa salama, yeye atatuongoza kwa vizuri.
Hili jambo tunalielewa na tunalielewa kwa sababu limekuja kwenye muda wa tatizo, kwamba hichi kitu sio kitu cha furaha, ni kitu cha huzuni, kwa maana kwamba huu ni ugonjwa. Kwa hiyo kupitia jina la ugonjwa huu au tukio lenyewe la ugonjwa huu ndio unatusababisha sisi kufahamu kwamba hichi kitu ni tatizo kwetu. Kwa hiyo tumelikubali na tumelipokea, lakini kikubwa ni kumwomba Mungu atusaidie kinamna yoyote anavyojua yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya yote yanakuja kupitia Mwenyezi Mungu.
Tunatambua ya kuwa wewe ndio mjalia wa hizi pumzi tunazopumua, wewe ndio mlinzi wa kwetu sisi katika maisha yetu. Tunaomba umlinde rais wetu, tunaomba ulinde nchi yetu, tunaomba tulinde wananchi wote waliopo Tanzania. Tuendelee kuwa imara, tusonge mbele, tuchukue tahadhari.
Kibinadamu inatikisa watu, lakini ni ndogo sana. Utashangaa solution yake ni ndogo sana. Akampiga kwa jiwe na watu wote walijua Daudi amekwisha. Watu wanaanza kufikiri Tanzania imeisha. Tanzania haitaisha. Tanzania itafanikiwa. Kama rais alivyosema na kama inavyoonekana dunia nzima watu wamejifungia, maana yake njaa ndio tatizo. Yaani tatizo kwa corona linapomalizwa, njaa ni tatizo. Kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu ametupa na rais ambaye ametupa, tuchukue nafasi hiyo kuingia kwenye kazi mashambani, na ndio faida na ndio sehemu kubwa ambayo ina dawa ya tatizo linalokuja. Kwa tutafute dawa. Sasa watu wanahangaika kutafuta dawa ya corona, si tutafute dawa ya njaa.
Lakini pia nataka nimpongeze rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa maana kwamba kufunga misikiti au kufunga makanisa sio tatizo, kwa sababu hata huko ulikofunga makanisa ndiko kunakotokea vifo vingi kuliko hapa kwetu sisi hapa Tanzania, ambapo sisi hatujafunga makanisa wala misikiti. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana kwa kutoa taarifa kwa tamko lake kwamba tusifunge makanisa, tusifunge misikiti. Tuendelee, watu waende misikitini, watu waende makanisani kufanya ibada, kuomba, kuliombea taifa, kuiombea dunia pia. Kwa sababu hata huko ulikofunga makanisa ndiko kunakotokea vifo vingi, wagonjwa wengi kuliko hapa Tanzania ambapo makanisa na misikiti hatujafunga.
Kauli ya rais wetu Magufuli, mimi nashukuru sana, ametuelekeza vizuri sana kwamba tusidharau wito huu kwamba jamani, ugonjwa hili ni gonjwa la hatari sana, tusipuuze, watu wamekwisha. Kwa hiyo mimi namshukuru rais wetu jinsi anavyotusisitiza mara kwa mara.
Kuliombea taifa ni jambo ambalo linaendana na hali yenyewe jinsi ilivyo. Kiukweli watu wafanye bidii kuliombea taifa kwa hizo siku tatu, ikiwezekana hata zaidi ya siku tatu, kwa sababu huu ugonjwa tujui unaisha lini. Mimi ni muunge tu mkono kwa hizo siku tatu zilizotoa, lakini wananchi kama wananchi, basi kila wanapoenda kufanya ibada pia wasikose kuliombea jambo hili.
Rais wetu kwamba anathamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu na anamtanguliza Mungu, na ndio kauli yake ya kila siku kwamba tumtangulize Mungu mbele, kwa sababu yeye ndio mwezeshaji wa yote. Haya yote anaweza akatokomea kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu tukimuomba. Hakuna njia nyingine yoyote. Ujifungie ndani ufanye nini, huwezi ukatokomeza. Swala muombe Mungu, chukua tahadhari, mambo yote yanaenda kwenda sawa.
Kikubwa tulime. Tulime, tusijifungie, kwa sababu tukishajifungia Watanzania tuliokuwa wengi hali yetu ya hali ya chini sana. Mathalani tukiangalia hapa hata hao walionizunguka hapa Ukimuuliza nani mwenye kazi ya maana, hakuna. Lakini basi kama wale walikuwa na nafasi ya kulima, tulime sana, tulime sana, na Mwenyezi Mungu atujalie tuvune sana, kwa sababu inapotokea majanga kama haya, basi tusiwe na mawazo ya pande mbili, tuwe na wazo la jambo moja ambalo limetokea. Tusiwaze ugonjwa tukawaza na chakula. Ili la chakula ni waombe tu Watanzania wenzangu, tulime sana ili Mwenyezi Mungu awe anatuepushia jambo moja kwa upande mwingine.
Baba unaitwa nani?
Naitwa Fakii Bedan Nipelela.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Joseph Pombe Magufuli. Ana hofu ya Mungu. Kabla alivyoingia madarakani alisema ndugu niombeeni, ndugu niombeeni. Pana hofu ya Mungu. Na baada ya janga hili la corona amesema kwamba tumuombe Mungu. Nchi za wenzetu wamefunga makanisa, wamejifungia ndani, ndio kwenye matatizo zaidi. Lakini hapa kwetu rais wetu Magufuli kasema kwamba tuombe mamisikitini, kila mtu amuombe Mungu wake, labda atasikia. Ndio tunachomshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu, tangu mwanzo wa nyakati ulipomuumba mwanadamu, ulimweka mazingira mazuri ya amani na salama. Lakini katika historia ya mwanadamu, ulimwengu umekuwa ukikumbwa na majanga na magonjwa mabaya. Lakini daima, e Mungu, kwa neema zako umekuwa unawawezesha wanadamu kutafuta na kupata tiba na hata kinga. Leo e Mungu, dunia imejawa na hofu ya virusi vya Ebola na Corona. Sisi viongozi wa dini Tanzania nzima ambao tumeteuliwa kwa mkono na maongozi yako, tumekusanyika hapa kwa jina lako tukitafakari na kusali ni jinsi gani ya kuondokewa na majanga magonjwa haya. Tunakuomba uwe nasi siku hii ya leo, e Mungu, ili yote tutakayoyapata hapa yawe ni ya heri na salama ya watu wako wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunaomba, yani tunaomba Mungu atasikia kilio cha Watanzania na ataikomboa dunia kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Neno usiogope maana yake uko salama pamoja na mazingira ya kutisha duniani. Uko salama. Unapoogopa jambo, hata kama halipo linaanza kuwepo. Saa ile unaogopa tu, hata kama halipo linaanza kutokea. Na unapoacha kuogopa jambo, hata kama lipo linaanza kufa. Kwa kimaandiko, kwenye Biblia kuna maandiko zaidi ya 300 na kitu, usiogope. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu, cha kwanza msingi wangu ni neno la Mungu ambao ndio unanipa kusimama na kusema tunaweza. Neno tunaweza linatokana na kutokuogopa. Mazingira na sisi tunapoamini, mazingira yako chini yetu, hayako juu yetu. Kwa haijalishi ni meusi au meupe, haijalishi ni mekundu, lakini maandiko yanasema usiogope. Hatuangalii rangi ya mazingira, tunaangalia neno la Mungu linasemaje, ndio lenye rangi yetu.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, viongozi wa dini hawakupingana na hili, wamefurahia. Baada ya kufurahia na wametuambia kwamba tuombe na tuombe, tulie. Wanawake tunaomboleza kanisani kwa ajili ya hili janga la kidunia. Tunalia, tunaomboleza, tukiangalia kwenye jinsi ambavyo wanavyotoa taarifa nchi za wengine, watu 800, watu 900 kwa siku moja. Imefika kipindi kwamba hakuna hata wa kumzika mwingine. Mwingine anatoa maiti anaiburuza, anaiacha hapo njiani, anaondoka ndani kwenda kujifungia. Kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutupa kibali cha kuomba. Namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili yake. Na sisi kama watu wake tuko pamoja naye, tuko bega kwa bega kuliombea taifa letu la Tanzania.
Na kuiombea dunia nzima kwamba Mungu aituepushe na hili janga. Hata Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 12:23, walakini la hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kutokuwaombea ninyi. Tusipowaombea na wengine tutapata dhambi. Kwa vile tumesharuhusiwa na rais wetu, tuko tayari na tunamshukuru kwa ajili ya hilo.
Mtulie, tushikamane, mshikamane, tusikilize maneno ya viongozi wetu, tusipuuze. Tukiambiwa tunawe, tunawe. Tukiambiwa tufanye hivi, tufuate maneno ya viongozi. Tusije tukachukulia mambo mzaha. Mtaondoka wengi sana vijana. Bwana, kuondoka sio wazee tu, hata vijana wanaondoka. Kwa hiyo hata mimi naungana na mshehe wangu kwamba ni kweli vijana tuwe macho.
Mikono ya Mungu iwabariki viongozi wetu, izidi kuwapa hekima, maarifa mengi, mafunuo mengi, ujasiri wa kutenda kazi hii, na zaidi sana wape afya tele, baraka tele, uzima tele. Mungu azidi kuwalinda na kuwatunza viongozi wetu wa nchi wanaoongoza nchi yetu. Amani izidi kutawala Tanzania. Mungu atuepushe na hili janga la corona kwa ambalo limekuja kwa kipindi kifupi tu, na tayari maelfu kwa maelfu ya watu wamekufa na wengine wako mahospitalini hawajiwezi. Mungu ukazidi kuliangalia janga hili tena. Mungu, wewe umesema kwamba niombe nami nitakuonyesha mambo makubwa wewe msiyoyajua. Na Mungu mengine anasema kwamba yeye anayaachia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wa Tanzania, dunia nzima hatuwezi kujihesabia haki mbele za Mungu. Ni kweli tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunatakiwa tuwe tunatubu mbele za Mungu kwa yote haya tuliyoihuzunisha Mungu mpaka ameliachia ili haya mambo haya yametupata. Tumuombe Mungu, tutubu kwanza mbele za Mungu, na zaidi sana tumsihi Mungu atusaidie, atuondolee na janga hili la kidunia hili ambalo kwa muda mfupi limeliza wengi. Limeliza wengi na wengi wanaliogopa. Kwa kuogopa sio kwamba ni kujifungia ndani tu, pamoja na kumuomba Mungu, kukusanyika mahali penye wengi, mnaomba, mnaomboleza, na Mungu ni wa rehema, anasikia, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba nikiwa katika kiti changu cha enzi nimesikia maombi yenu na nitawajibu. Mungu ni hakika 100% atajibu tu, na hili janga la corona litatokomea kuzimu lilikotoka.
Kwa heshima na unyenyekevu naomba tusimame kumwomba Mungu wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E Mola uliye mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi, tunaendelea kukushukuru kwa neema zako mbalimbali na baraka zako mbalimbali. Na leo tuko hapa kwa lengo kubwa la kukuomba ya Rabbi utukinge na utuhifadhi na maradhi hatari ya coronavirus na Ebola na kila aina ya maradhi ya kutisha. Allahumma inna hadha almaradhu jundun min junudik. E Mola, hakika maradhi haya ni jeshi katika majeshi yako. Walaka junudu samawati wal ardh, na wewe ndiye mwenye majeshi mbinguni na ardhini. Tusibu bihi man tasha, maradhi hayo unampa umtakaye. Watasrifu amman tasha, na unamuondolea pia umtakaye. Allahumma sirfu an biladina, ewe Mwenyezi Mungu yaondoshe katika mji wetu. Wahfadh Tanzania khasa, na hasa uhifadhi nchi yetu ya Tanzania. Allahumma inna na'udhu bika min sayyi al-asqam, ewe Mola sisi tunajilinda kwako kutokana na maradhi mabaya. Allahumma ya kafi al-bala ikfina al-bala qabla nuzulihi min as-samaa, ewe Mola wewe ndiye mwenye kuzuia mabalaa mbalimbali, tukinge na mabalaa kabla ya kushuka kwake toka juu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tunaendelea kukuomba ya Rabbi, kumwombea waziri wetu mwenye dhamana na jambo hili katika nchi yetu ya Tanzania. Endelea kumbariki, endelea kumsimamia na kumuongoza, na umpe nguvu thabiti katika kusimamia hili, yeye na wanaomsaidia katika wizara na vyombo vingine mbalimbali ambavyo vinawajibika. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kipindi hiki Bwana ni mazito Bwana. Baba, naomba tusamehe Mungu wa mbinguni. Utuoshe, utusafishe Bwana, uturehemu Bwana. Ukarudisha hasira yako Mungu. Rudisha upanga wako jalani Mungu wa mbinguni. Ni kweli Baba tumekuzunisha Bwana, hata ukaachia haya kwetu Mungu. Baba utusamehe mfalme wa falme, na utuoshe Bwana, uturehemu Bwana, utuwishe Bwana, utujaze nasi tutakugeukia wewe Mungu wangu. Oh Bwana, iangalie taifa letu la Tanzania, iangalie Afrika, iangalie dunia. Mungu Baba, tumekukimbilia wewe Mungu wa mbinguni, usituache Bwana, watoto wako Mungu. Baba, tuepushe Baba na janga hili la korona Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Elshadai, Mungu ketie mahali pa chuma palipoinuka, usituache Bwana. Ninaamini 100% umesikia maombi ni mafupi, lakini unaenda kutenda kitu kikubwa zaidi cha kutikisa dunia katika jina la Yesu. Amen.
Kwa hiyo inshallah mimi ninachoomba, naomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah atuondolee sisi maradhi. Mwenyezi Mungu amuondoshee rais wetu maradhi. Mwenyezi Mungu aondoshee madaktari wetu maradhi, maana wanachezea kutwa kutwa. Mwenyezi Mungu waokoe madaktari wetu. Mwenyezi Mungu wape afya madaktari wetu. Mwenyezi Mungu wape afya viongozi wetu. Mimi sina mengi zaidi, bali naomba vijana wote tusikilize maneno ya serikali ili kwamba tupate nusura. Ili jangwa, ili gonjwa ni gonjwa ambalo limetutoa maarifa mpaka sisi wazee, na hasa sisi wazee, maana tunaambia ndio wa kwanza kabisa tukapata ugonjwa tuchukua dakika 3. Kwa hiyo na watoto wadogo tunao, tunawapenda watoto wetu, tunawapenda vile vile. Tukaona makundi ya watoto, tuwatimume watoto, msiwaweke vikundi, maana ugonjwa huu sio wakubwa tu, na watoto vile unawakamata vile, lakini utawakuta watoto wetu wanacheza mipira, wazazi wanaangalia hivi hivi. Si vizuri, si vizuri. Wazazi wahurumieni watoto wenu, wanaweza kuondoka hali kwamba mnawapenda. Kwa hiyo inshallah tujalie nchi yetu ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu mpe afya njema rais wetu. Mwenyezi Mungu mpe rais, makamu wa rais mpe afya. Mwenyezi Mungu mpe waziri wetu mkuu wa afya, yeye na watoto wake, ili apate kuongoza. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba, Rabbana taqabbal minna wa tub alayka innaka anta tawwabur rahim waghfir lana innaka antal ghafurur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Tunajua tena tunajikinga kidogo kuhusiana na mambo ya corona.
Ndio.
Na kwanza mimi mwenyewe ni mpambanaji, na kama unaponiona hapa sasa hivi niko kwenye biashara yangu napambana. Kwa hiyo sisi vijana kama sisi hatustahili kujifungia ndani sasa hivi, kwa sababu ugonjwa upo dunia nzima, na kinachotakiwa ni kuchukua tu tahadhari za kama tulivyoelekezwa na serikali. Tunawe mikono, tutumie sanitizer na mengineo, kuepukana na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana, tusikae nyumbani, tuendeleze biashara zetu, japokuwa hali si nzuri ya kiafya kuhusiana na ugonjwa huu wa corona.
Mheshimiwa Rais anasema ni wajibu sasa pia kuliombea taifa, kujiombea, kutubu kwa Mungu. Wewe kama kijana unapokeaje?
Kauli ya Mheshimiwa Rais ni kweli ni nzuri na inatupa hamasa sisi kama vijana, kututia moyo, kupambana. Hali kadhalika swala la Mungu ni kila mtu ni wajibu wake kumuomba Mungu ili atuepushe na swala kama hili.
Tumuombe tu Mwenyezi Mungu, sisi uwezo hatuna, wewe Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila jambo. Tunakuomba utuondolee maradhi haya, tunatuomba Mwenyezi Mungu wetu, wewe ndiye mwenye kuombwa. Tunakuomba utuondolee maradhi haya, utupe sahala katika maradhi haya ili tuweze kurudi katika hali yetu ya kawaida.
Maana bila huruma nchi imeshafungwa na sisi tumekuwa tuko ndani na tushakufa. Lakini kwa huruma ya raia zake, pamoja na koloni imefika, lakini akaona mimi sifungi misikiti, sifungi biashara, sifungi chochote. Hii si jambo lolote, ni huruma ya waja wake. Na mimi ninavyosema, mimi ni mzee, lakini na sisi tumhurumie yeye. Wakati kwamba raia zake wameharibikiwa, yeye atampata maumivu makubwa sana. Pengine anaweza kuwa amepata maumivu kuliko yale korona. Kwa hiyo vijana, tafadhali tena tusikilize mazungumzo ya viongozi wetu, hasa rais zetu, rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine wote.
Mimi ninasema kwamba tusikilize vijana na tusipuuze, tukapuuza tutakwisha Sheikh. Na tunaangalia katika nchi za wenzetu siku mpaka siku wanakufa wangapi kwa wangapi. Tusipuuze ndani ya masoko, tusipuuze ndani ya biashara, tusipuuze katika mahoteli, tusipuuze ndani ya vijiwe. Tuweke kitu kimoja, tuwe na rais wetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tukapata nusura hiyo, basi na rais wetu atakuwa anatuongoza kwa vizuri, anatupeleka kwa vizuri. Lakini nchi ikawa imeingia watu wanakufa ovyo, na yeye rais atapotelewa na maarifa, kwa sababu watu wake anawaona wanakufa, yeye yuko nyumbani pengine yu hai, lakini atakuwa hana raha. Nchi zote zilizokuwa watu wanakufa raha hawana, mpaka marais wao wanatetemeka shekhe.